Kwenye mchezo wa leo ilikuwa ngumu kwa sababu tulikuwa tukicheza na vinara wa ligi, lakini ilikuwa ngumu kwa sababu sisi tumetengeneza nafasi nyingi kwenye huu mchezo, lakini isivyo bahati hatujaweza kuweka hata mpira mmoja kwenye kamba. Kwa hiyo ugumu ulikuwa, lakini mpaka mwamuzi anapuliza filimbi ya mwisho haijawa upande wetu, imekuwa ni upande wa Azam. Kwa hiyo pongezi kwao, na sisi tunarudi nyumbani kujipanga licha kucheza mpira mzuri leo. Kwa hiyo tutakwenda kujiuliza nyumbani tumekosa kosaje matokeo.
Ni mpira mzuri.
Mpira mzuri sana, watu wameenjoy.
Okay.
Watu wameenjoy kwa sababu hata data pia zinasoma. Sisi tumepiga pasi nyingi zaidi yao, pasi 5600.
Umeanza na kuchambua
Issa, hizo takwimu muda huu mchache umeziona wapi?
Pasi ngapi?
Kwa sababu sisi tuna watu wa hizo video nini mnasema?
Au ulikuwa unahesabu?
Analysis.
Ulikuwa unahesabu?
Yaani no, yani unajua sisi tunaishi kitaalamu. Unajua mpira sasa hivi ni kijiji. Kwa hiyo bana hiyo pasi ya 3000, pasi ya 5000. Kwa maana yake timu bora imepoteza mchezo wa leo. Na nilikuwa namwambia Babu Zaka pale, mganga wao asimwache, mganga mzuri.
kwamba amewasaidia.
Au na nyinyi mnamtaka?
Kwamba sio uwezo.
Sasa chance ya Selemani Mwalimu inakuwaje, yani inakuwa kwaje sio baya.
Mnamtaka na nyinyi hapa.
Top scorer leo ambaye anaongoza kwenye kikosi chenu ameshindwa kufurukuta mbele ya mabeki wa Azam FC.
Actually unajua Selemani Mwalimu ametoka kwenye majeraha. Kwa ambao wanamfahamu hakuwa kwenye ile kasi yake. Na hata dakika ambazo amecheza zilikuwa ni nyingi kidogo, kwa sababu mtu akatoka kwenye majeraha akakosa mechi kama tatu, anakuja kucheza kwenye mechi kubwa kama hii ambayo tayari kina Babu Zaka washazungumza na mababu zao huko Tabora. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni magumu kidogo, lakini sisi tunafurahi wametuonyesha mchezo mzuri vijana, sio kinyonge, yani hatujafungwa kinyonge. Magoli yao umeyaona hapa, yani piga, unajua zile, yani kama unacheza upatu huku na huku, goli la kwanza limeingia, goli la pili ndio hivyo tena, Mungu nisaidie,
Ibwe akasema Lukaku kaingiza kambani, alikwambia
ndio Mungu nisaidie, yani yale tu Mungu nisaidie, watu wanapata magoli. Kwa hiyo nimemwambia pia Babu Zaka atakuja Tanzanite kwa raha, Jahannam ya mpira, Jahannam pale, Jahannam
Mnapata jahannam sasa hivi.
Toki
pale tukake mtu nimemwambia wanajua. Kwa hiyo wasijipe matumaini kwa ambacho amekipata leo cha bahati nasibu, basi bahati nasibu pia hatokuwepo kwenye mchezo wa raundi ya pili. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kupata alama tatu. Sisi tunarudi nyumbani, tuna mechi mbili ngumu. Tuna Namungo, lakini tutarudi tena Dar es Salaam dhidi ya Ndimbe na Nyau
Eh?
Okay. Issa, umeonekana kama kasi ya Fountain sasa hivi imeteremka kidogo, vile ambavyo ilikuwa imeanza, vile ambavyo ilikuwa ipo katikati, tunaenda kugawa mzunguko wa kwanza katika ligi msimu huu.
wale waliopigwa kule Kongo. Hivi ukifuatilia kaina timu zote bora duniani zimetetereka, si ndio?
Okay.
Wenyewe ni sana Madrid, Man City.
Madrid, Man City, Yanga.
Ah, mnajifananisha nao.
Simba.
Si ndio timu kubwa zote hata tofauti yetu sisi na wao ni kwamba sisi tuna kidogo tunacheza mpira mzuri kuliko wao,
Kama Yanga,
Kuliko nani, Yanga au Man City?
Yanga.
kuliko Yanga. Kwa maana yake, kwa sababu unajua leo walikuwa wakitufuatilia tarehe 29 sio mbali.
Ah.
Kwa timu zote bora duniani zilitetereka. Kwa ni jambo la muda linapita, kama ambavyo sisi tutarudi kwenye nafasi zetu zile.
Muda unaweza ukaenda mpaka msimu.
Hapana, bado tuna mechi 15 raundi ya pili. Wewe Mungu hawezi kuwa wa kwao peke yake.
Kwa hiyo pale kwenye top 4 mnajiona pale.
Sio tunajiona sisi nafasi zetu ni mbili. Hii shikeni, itunzeni jamani.
Ipi na ipi? Ubingwa au nafasi ya pili?
Za juu.
Ubingwa au nafasi ya pili, kwa sababu target sisi ni kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao. Ili ushiriki mashindano ya kimataifa maana yake ni Champions League, sio makombe mengine.
Mnataka Champions League.
Champions League. Uwe bingwa hatupataki.
Alipo Simba mpataki.
Uko serious kabisa.
Very serious. Kuja tena kunihoji nikizungumza.
Kwani upataki alipo Simba?
Si unaojiwa?
Kwa sababu
Shirikisho.
Unaongea nini na umefungwa?
timu kubwa, timu bora. Timu bora.
Anaongea nini na akafungwa?
Unajua
Anataka acheze Champions League.
Tabora ni mbali kama umefungwa.
Kutoka Tabora?
Kutoka hapa Dar mpaka Tabora.
Kama umefungwa?
ni Babati jamani, Tabora ni wapi?
Nini Manyara.
Tabora unajua unamkumbusha machungu.
Babati, yani sio
Tabora unakumbuka machungu.
Tabora, sijui Babati huko kote mbali. Saizi huyo hapa mmefikia wapi?
Serious.
Mbali.
Serious.
Kutoka Chamazi.
Pazito.
Kwa hiyo waandishi wa habari wenzangu nawaambia, hawa leo unajua ni full kwenye mpira wa miguu.
Ndio nini?
Hashimu Ibwe anaweza akasema hapa timu bora imekosa matokeo leo. Tuwapongeze. Nimemwambia Babu Zaka na yeye anakuambia mganga wenu msimuache.
Haya, tufanye kweli, timu bora imepoteza mechi leo.
Ndio.
Kwenye msimamo wa ngapi?
Hiyo sasa ni mambo ya bodi ya ligi ya Boimani.
Kafa paka kazi kwa nyau.
Mambo ya Boimani.
Issa anasema wanataka wao wacheze Champions League.
Unajua hawa walikwenda Champions League. Usicheke.
Ashimu mpe experience kidogo.
Sisi nani zai? Hakuna experience.
Hasimu anataka akupe experience.
Unajua hawa wametuvua
Yeye waache, mnataka kucheza?
Anataka Champions League.
Champions League.
Inshallah nawaombea.
Unajua hawa
Kwani haiwezekani?
Inawezekana.
sisi tunataka tuwaonyeshe namna gani Champions League inachezwa.
Wallahi inawezekana. Sio maana mimi nikasema inshallah.
Ala, kuna watu hawajui kwani?
Sababu hawa walienda, kilichotokea wote mnakijua, ni aibu kwa taifa.
Si ndio?
Kuna watu wapo mpaka sasa hivi lakini.
Akina tunazungumzia hawa.
Mm.
Hawa walienda ni aibu kwa taifa. Kwa hiyo sisi nataka tuwaonyeshe kwamba
Mm.
Mara ngapi aibu kwa taifa, mara ngapi?
hayo sasa mtajua nyinyi, lakini aibu sina cha kumbuka kwamba ni aibu ilitokea.
Ah, okay.
Mara ya mwisho nyinyi mnashiriki Champions League.
By the way, sisi tumefurahi kumuona mchezaji wetu leo anacheza kwenye si Faisal MVP wa mechi au jamaa?
Nani? Nani? Sawa.
Alikuwepo Faisal,
Sawa.
Mm.
jezi namba 6 mgongoni. Sifuri ukitaka.
Amefunga. Kafunga leo.
Sikumbuki.
Pasi ya goli.
Sikumbuki.
Kapiga shuti.
Sikumbuki.
Sasa nakuaje mchezaji? Unamtajaje mchezaji ambaye hajapiga shuti hata moja kwenye mchezo wa leo?
Nakumbuka wewe bwana mbuzi huwezi kuwa na akili kuliko wasimamizi wa ligi bwana.
Tunazungumzia namba mchezo wa leo Ibwe.
Huwezi, wewe sikiliza. Selection ya mchezaji bora wa mechi inafanywa na paneli ya makocha wabobevu wakiwemo walioko kwenye paneli ya timu ya taifa.
Sijakataa.
Una mashaka nao?
Kapiga mashuti mangapi leo?
Una mashaka nao?
Katoa pasi ya goli.
Basi man of the match nani?
Abdalla Kulandana SC.
Unampa tuzo saa ngapi?
Tayari tushamaliza naye.
Ah, okay. Very good.
Kwa hiyo umekubali kwamba MVP wa mechi hajapiga shuti hata moja.
Ni kweli.
Hajatoa pasi ya goli.
Ni kweli.
Vigezo vipi vimetumika?
Faisal Salum Abdallah.
Jina.
Ewa.
Haya bwana, hongera.
Hongera na wewe.
Karibu Babati.
Maumivu ni makali. Unajua bwana hawajampendelea. Jana wameshonwa dada, leo wameshonwa kaka.
Hiyo nayo yenyewe.
Umeona eh? Kwa hiyo huo ndo mpira. Stahimili, vumilia na waambie watu Chamazi ni sehemu salama.
Tunakubali.
Hamjafanywa vurugu.
Okay.
Mmekaribishwa vizuri.
Kabisa.
CEO pale amepewa namba na CEO wetu walikuwa wanazungumza pale.
Namba tena.
Sasa we vitu wanavyozungumza ma CEO wawili, wewe unaweza kuongea nini?
Kwamba ni
Wewe unaongea na mimi.
yaani kwenye namba hapo ndo nimeshtuka.
CEO na CEO, wewe na mimi. Kwa hiyo anataka apige ramli akiwa nyumbani kwake, anataka kumwambia kitu. Wewe vipi bwana? By the way, sisi tumefurahi kushinda mechi. It was a very good game. Tabora United walitufunga mechi iliyopita, lakini wenzetu hawa wa Fountain Gate exactly ambacho tulikiexpect kutoka kwao, kutoka kwenye yani Tabora na Fountain Gate tulikuwa tunajua kwamba ni mechi ambazo zimechangamka sana na ni mechi ambazo ukweli uzungumzwe, kuna mchezaji mmoja mmoja ambao ni wazuri na team kama team collectively wako vizuri.
Mlimfunga Coast.
Obvious ulikuwa unategemea mechi ngumu na tough kama hii, na ilibidi kuvaa mabomu, kutumia jitihada binafsi ili kushinda mechi, na tunamshukuru Mungu kwamba tumepata matokeo mazuri. Haya mengine ambayo mmesikia ni lazima tu tuambiane, kwa sababu mpira ndio ulivyo. Sisi tumezomewa na watu wako chini barabarani, tumepanda ndege juu, tumezomewa kuanzia njia ya Tabora mpaka tunafika Dar es Salaam.
Ala.
Ndio ujue kama mpira una ujangili.
Pole sana.
Mm.
Sasa hawa wenzangu wanaokula basi Dar es Salaam hapa mpaka Manyara, sijui
Sasa mambo basi yanaingia.
Na hiyo ya Tabora semaje
hampandi ndege nyinyi mara mwisho lini bwana?
Ndege ipo.
ya Tabora walikuwa wanasema asali lazima mlambe kwa sababu walilamba
Tumekuja na ndege.
Lazima muwapongeze.
wengine.
Unajua usije ukajisifu mbio bila kumtizama anayekukimbiza na mwendo kiasi gani.
Mm.
Kila msimu, kila ligi inakuwa na surprise package yake. Msimu huu kuna timu ambazo ni za ushindani, humo ndani ndio utaweka sijui Simba, Yanga, utaweka Azam, utaweka Singida Black Stars ambao mimi nilideclare interest tangu mwanzo, utaweka Fountain Gate. Walikuwa na timu nzuri, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anazungumza kuhusu Tabora. Lakini all of a sudden wamebadilisha upepo, wamekuwa ni timu ambayo imeonyesha ushindani, imekamua vigogo, na of course ni kitu cha wao kujivunia, japo dirisha dogo ili linakuja hili, muwaombee. Watu washatoa sana macho pale, ilishafunguliwa.
Mm.